Kwa mbali kabisa kule tunamwona kocha wa timu ya taifa, Taifa Stars, Adel Amrouche akiwa na kiungo mkabaji, kiungo punda wanamuita hivyo. Huyu ni Mzamiru Yassin wakiwa wanapeana mazungumzo kwa kina zaidi, na tukiangalia physical body ya Mzamiru Yassin ni kama vile anasikiliza kwa umakini yale maelezo ambayo anayoambiwa na kocha mkuu wa kikosi hiko cha Taifa Stars Adel Amrouche, na akiwa anamshika ni kama vile wanazungumza maneno ya faraja pale. Ni unahisi ni kitu gani labda wanazungumza pale? Ukumbuke ya kwamba huu mchezo ambao Taifa Stars wataenda kuingia dimbani kucheza na Uganda ni mchezo ambao unaenda kutoa taswira kwa nafasi ya Tanzania kufuzu katika hatua hizi ya kombe la AFCON. Michuano hii itapigwa kule nchini Ivory Coast, na mengi sana ambayo anayoambiwa pale Mzamiru Yassin ni kuhusiana na kazi ambayo yeye maalum ambayo ataenda kuifanya, na ukumbuke kwamba Mzamiru katika mchezo ambao ulioweza kupita kule nchini Misri, Mzamiru alikuwa pale katikati akiwa na Mudathir Yahya pamoja na Himid Mao, kwamba waliweza kuikamata kile kiungo cha kati na waliweza kumpa kazi Khalid Aucho. Huyu Khalid Aucho ukumbuke kwamba ni mchezaji wa klabu ya Yanga na walikuwa wameweza kumiliki pale katikati. Tuende hapa. Na hapo huu ni mjadala na muona Mudathir Yahaya, na hapo sasa kocha mkuu wa kikosi hicho cha Taifa Stars sasa naona ameshapiga filimbi kwamba anawaita sasa wachezaji kwenda kutoa maelezo kwamba hii ilikuwa ni seti ya kwanza. Seti ya kwanza ilikuwa ni kufanya mazoezi ya one touch na open plays, kwamba unagusa mara moja, hautaki kugusa zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo kama vile ambavyo tulivyokuwa tumeona hapa, baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa walikuwa wanafanya zile one touch open plays wakiwa wanajifunza jinsi gani unavyotakiwa kwamba mpira hautakiwi kugusa mara mbili. Sasa hapa wanaenda kumsikiliza kocha wa kikosi cha timu ya taifa Adel Amrouche, nini ambacho yeye anahitaji kwenda kuambia, na haona sasa pale anatoa maelezo ya kina zaidi kile ambacho yeye anachohitaji kwenda kukipata kwenye kikosi hiki au kwenye mazoezi haya ya hii leo. Ukumbuke ya kwamba hii ni mara yake ya kwanza kufanya mazoezi katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa tangu apewe majukumu haya ya kukinoa kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Na kwa mbali namuona beki namba 3, namba 2 wa kikosi cha Wekundu Msimbazi, namuona Shomari Kapombe, namuona na Zimbwe Junior, wao wakiwa wanamsikiliza kwa makini kabisa. Namuona kwa mbali rais wa shirikisho la mpira Tanzania Wallace Karia, naye pia akiwa amewasili hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Namuona ameambatana na Wilfred Kidao na baadhi ya viongozi wa TFF. Wallace Karia anakuja na yeye kushiriki katika mazoezi haya ambayo Taifa Stars wanaweza kuyafanya hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kwa nini rais wa shirikisho Wallace Karia yuko hapa? Ni kutoa chachu kwa wachezaji, kutoa hamasa kwa wachezaji, kutoa motisha kwa wachezaji. Ukumbuke kwamba leo Wallace Karia amezungumza na waandishi wa habari na kuambia kwamba sisi viongozi wa timu ya taifa, Taifa Stars, na viongozi wa TFF kwamba tuna furaha na tunao wajibu wa kwenda kusimamia kile ambacho tunachokihitaji. Naona sasa kwa mbali pale rais wa shirikisho Wallace Karia akiwa sasa anazungumza na wachezaji. Kile ambacho anachozungumza pale ni kama vile kuwapa hamasa, kuwapa motisha, kuwapa kile ambacho yeye anachokihitaji kwenda kufanyika siku ya kesho. Ukumbuke kwamba Wallace Karia yeye ndiye aliyeshika dhamana ya uongozi wa shirikisho, na yeye ukumbuke kwamba yeye ndiye rais wa shirikisho la mpira hapa Tanzania TFF, na ukumbuke kwamba yeye ndiye aliyeshika dhamana ya Watanzania wote. Kwa hiyo pale anazungumza nao jinsi gani Watanzania tunahitaji furaha, ni jinsi gani Watanzania tunahitaji amani kuelekea mchezo wa siku ya Jumanne. Mchezo wa Jumanne unatoa taswira ya kufuzu katika michuano hii ya AFCON ya mwaka 2023. Michuano hii itapigwa kule nchini Ivory Coast ambayo Kama tukiweza kufuzu hatua hii basi tutakuwa tumefuzu ndani ya misimu hii mara tatu. Kwa hiyo mpaka misimu iliyopita tumeweza kufuzu mara mbili, na kama tukifuzu msimu huu basi tutakuwa tumefuzu mara tatu. Naona Wallace Karia pamoja na akiambatana na katibu Wilfred Kidao wakiwa wanazungumza pale na wachezaji, na wachezaji wakiwa wametulia kwa utulivu kabisa. Lengo ni kumsikiliza Rais Wallace Karia kile ambacho yeye anachohitaji kwenda kukipata siku hiyo ya kesho. Namuona kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Stars Adel Amrouche akiwa ameinama shingo yake, akiwa ameinama kichwa pale, akiwa anasikiliza kwa makini, na naona baadhi ya wachezaji nao pia wakiwa wanamsikiliza rais wa shirikisho Wallace Karia kile ambacho yeye anachokizungumza. Hii ni Shingo TV, tuko hapa katika uwanja Benjamin William Mkapa tukiwa tunakujuza kwa yale ambayo wewe ulikuwa hauyajui. Algeria wao wako nafasi ya kwanza wakiwa na alama 9, Tanzania wakiwa nafasi ya pili wakiwa na alama 4, na wakifata Alger wakiwa na pointi 2 pamoja na Uganda wao wakiwa na alama 1. Tanzania kama tukishinda mchezo wa Jumanne tutakuwa na alama 7, utakuwa umetoa taswira ya kwenda kufuzu katika michuano ya AFCON 2023. Tunafuzu 2023, lakini mashindano haya yatacheza 2024. Mashindano haya yatachezeka wapi? Ni kule Ivory Coast. Namuona kocha msaidizi Hemedi Morocco akiambatana na golikipa, kocha wa magolikipa. Namuona kwa mbali Hemedi Morocco akiwa ametulia pale, akiwa na yeye anasikiliza kwa upana zaidi, akiwa anasikiliza kwa upana zaidi na akiwa anasikiliza maneno ya Wallace Karia kile ambacho yeye anachokihitaji. Namuona Mudathir Yahya akiwa ameweka mikono yake nyuma akiwa ametulia tuli kusikiliza maneno ya rais wa shirikisho Tanzania TFF. Hii ni Shingo TV, tupo hapa tukiwa tunakujuza kwa ile ambayo ulikuwa hauyajui. Naona wachezaji wengi wametulia. Namuona Nondo Bakari Mwamnyeto akiwa na ameambatana na kocha na akiambatana na golikipa na nambari 3 ama nambari na 3. Haya ni mazoezi ambayo yanakuja kutoa taswira kwamba hiyo siku ya Jumanne kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa, na hapa wakiwa wanajiandaa kufanya mazoezi, kuweka mwili sawa na kufanya mwili uwe comfortable. Baadhi ya nyota wa timu ya Taifa Stars wakiwa wamesha wasili hapa, na kama unavyotazama yule kule ni Faisal Salum Toto akiwa na Ibrahim Banka. Hao kumbuke kwamba hawa ni wote Wazanzibari wakiwa wanatokea kule visiwani Pemba. Ni kama vile wameweza kujitenga hivi kwa sababu ni watu ambao wanaotokea sehemu moja, ni watu ambao wanajuana tangu kule wakiwa kule visiwani Zanzibar. Na ukumbuke kwamba baadhi ya vilabu ambavyo wao walivyoweza kuvipitia ni vilabu moja pale JKU. Huyu ni Ibrahim Banka na yule kule ni Faisal Salum Toto wakiwa wanafanya mazoezi pale ya control, na huku wakiwa wachezaji wengine wakiwa wanafanya mazoezi yale mazoezi ambayo ya open press. Na kama unavyotazama hapo kwenye kundi hilo la wachezaji hapo, namuona Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa na golikipa nambari 1 Tanzania 1 Aishi Manula akiwa wanafanya mazoezi kwa mbali, na kuna muona Dickson Job, namuona Metacha Boniface, namuona Shomari Kibwana Shomari, namuona Mudathir Yahya, namuona Charles Luhende, naona baadhi ya nyota wengine wakiwa nao pia wakiwa wanafanya hapa nyuso zao zikiwa zina furaha na yale ambayo mazoezi wakiwa wanayafanya hapa. Hii inatoa taswira gani? Na ukumbuke kwamba kwenye msimamo ule wa michuano hii ya kufuzu AFCON 2023 Tanzania ipo nafasi ya pili ikiwa na alama 4, na Algeria wao wakiwa na alama 9 na Uganda wao wakiwa na alama 1, kwamba kama tukipata nafasi ya kushinda mchezo wa Jumanne tutakuwa na alama 7. Hii inatoa taswira kwamba tutapata nafasi ya kwenda kufuzu na kucheza michuano hii kule AFCON kule nchini Ivory Coast. Macho na masikio tuendelee kusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea siku hiyo ya Jumanne. Hii ni Shingo TV, tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuna wachezaji wa Taifa Stars hao wakiwa wanafanya mazoezi kujiandaa kuelekea mchezo wa kufuzu AFCON, michuano ya AFCON 2023.